Leo nipo kitandani nikihesabu pumzi, majibu hayapo, machozi yanataka. Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la
Ajana nilienda kwa Moses. Nilipofika tu pale nikapiga chabo kwa baba bahati nzuri au mbaya, sikubahatika kuona chochote wala kusikia chochote, ila na wasiwasi kama aliniona.
Unajua wewe una hatari sana wewe.
Hata lipi?
Hivi huyu mtu unayemfuatilia unamjua? Yaani kama amekuona tumekwisha.
Tumekwisha?
Yaani akikukamata na akawa anakufahamu, utamweleza ulichokifata nyumbani kwake.
Nitamwambia wewe ulinituma.
Wewe nitakuruka futi 100.
Hu daku hu ni udaku. Nilikuwa nakutania tu. La la la, lakini ilibaki kiduchu tu anione.
Najua jambo hili litakuwa limekuumiza sana na ukuwa tayari kupokea, lakini kwa sasa huna budi, unatakiwa ukubaliane nalo. La msingi ni kufuatisha tu ushauri ambao mimi nimekupatia. Utaona unapitia kipindi hiki cha matatizo au kigumu kwa upande wako bila matatizo yoyote.
Nakuelewa dokta. Sema ilikuwa vigumu kupokea hizi taarifa. Haikuwa rahisi kabisa, maybe ndo maana niliwaza kutoa uhai wangu ingekuwa suluhisho.
Ni kweli unachozungumza, lakini Stacy ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo kwa sasa kuwa na amani. Sawa.
Nashukuru dokta.
Karibu bwana.
Pole na kazi.
Asante.
Bila shaka naweza kuondoka na mke wangu.
Sio mwana mzima kabisa.
Ni fumbo la utata.
Basi nasindikize.
Sly ndiyo hadithi yangu.
Sikiliza Bradon, mi ndo nimekualika uje utupe kampani. Sasa unavyosema huwezi kuja, mi nifanyeje? Sawa, lakini wewe ukiwa na jambo lako unataka mtu akusikilize. Mtu akiwa na tatizo lake wewe hutaki kusikiliza, si ndio? Haya bwana. Poa.
Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la utata, mapenzi meniacha na maswali. Ni fumbo la utata, ukweli unauma kuliko uongo. Ni fumbo la utata, nimepotea ndani ya nafsi yangu. Nilirudi nyuma kwenye kumbukumbu, majina yanapita kama kivuli. Kila busu la zamani linanishtua. Je, hapo.
Ndugu zangu, leo nimewaita ili tuweze kushare kwa pamoja furaha nilionayo. Na furaha nilionayo haijaletwa na mtu awaye yote, isipokuwa imeletwa na rafiki yangu ambaye ni mpendwa wangu, na yeye ndiye mke wangu mpendwa Stacy, kwani amenifanya siku za usoni kuitwa baba. Brenda, Nick yuko wapi?
Oh, ametoka ila amesema hatokawia kurudi.
Oh, very good. Sasa Mimi nafikiri si tuendelee. Furaha nilionayo.
Sorry. One minute please. Nakuja basi.
Kimsingi nisingependa kuwachukulia muda wenu mwingi sana. Nitaka tu kusema jambo moja kwamba sherehe hii niliandaa mahususi kwa ajili ya kumkaribisha mke wangu. Brenda.
Yes.
It's time. Tuna njaa sasa.
Haya jamani, karibuni mezani.
Leo nipo kitandani nikihesabu pumzi, majibu hayapo, machozi yanataka. Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu.
Brandon?
Ni fumbo la utata, mapenzi imeniacha na maswali.
Yes.
Ni fumbo la utata, ukweli unauma kuliko uongo. Ni fumbo la utata, nimepotea ndani ya nafsi yangu. Nilirudi nyuma kwenye kumbukumbu, majina yanapita kama kivuli. Kila busu la zamani linanishtua.
Lakini kwa nini unazima simu?
Je, hapo ndipo mwanzo wa hili jeraha?
Si bure. Hapa mtu.
Polisi, hofu, mbio za usiku, ninakimbia lakini mawazo yananishika. Mmoja huko tena duniani. Je, hata maiti zinaweza kusema ukweli? Ni fumbo la utata, kila jibu lina damu. Ni fumbo la utata, kila mapenzi yana gharama. Ni fumbo la utata.
Wow. Baby, sijui hata nikupe zawadi gani. Maana hata ningeamua kukupa mali zangu zote, sidhani kama zingefaa chochote.
Zawadi nipendayo kutoka kwako ni mapenzi ya dhati na si vinginevyo.
Na kuahidi hayo mpenzi wangu.
Unajua si kila usemalo mapenzi huwa. Lakini mimi naomba utimize ahadi zako kama ulivyoahidi toka awali.
Ondoa shaka mpenzi, nitakupenda kwa moyo wangu wote. Hakuna kitu kinaweza kuondoa yale niliyowahi kuyasema kwa mara ya kwanza ulipokutana na mimi. I love you.
Nashukuru kusikia hivyo.
Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu.
Mm.
Ni fumbo la utata, mapenzi imeniacha na maswali. Ni fumbo la utata, ukweli unauma kuliko uongo. Ni fumbo la utata, Ndani ya nafsi yangu. Nilirudi nyuma kwenye kumbukumbu, majina yanapita kama kivuli, kila busu la zamani.
Well, si nikwambia nitakuja Brenda, umeniamini?
Lakini mimi sikukwambia huko, nilikwambia kwenye party.
Come on baby. Siwe hivyo bana. Sidhani kama nimekosea kwa hili nililolifanya, lakini
Na humu ndani umefikaje?
Brenda, sikia nikwambie, kwa umuhimu wako kwangu wewe, niko tayari kufanya lolote ili mradi tu ujue ninakupenda, uelewe ninavyokuheshimu, ninavyokuthamini. Nakupenda. I love you so much. I love you.
Polisi, hofu, mbio za usiku, ninakimbia lakini mawazo yananishika. Mmoja huko.
Wewe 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 wewe, tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo. Haya, tokeza. Tokeza haraka. Tulia. We nani? We nani? Wewe unafuata nini hapa?
Sasa baby, mimi ndo naondoka ujue.
Gari umeacha wapi?
Gari nimeiacha mtaa nyuma hapa.
Unataka nikusindikize?
Sitaki unisindikize. Mimi nataka ukae ndani upumzike. Sawa. Mimi ni mtoto wa kiume naweza kutembea peke yangu. Right?
Okay.
Sawa. Lale salama. Lale salama. I love you.
Love you too.
Okay.
So kumbe huyu ndo mshenzi ambaye anakutia kiburi. Sawa. Tutaona.
Bye. Bye. Yote.
Najua itachukua muda mrefu sana kuamini na kukubaliana na hili swala. Pole.
Leo nipo kitandani nikihesabu pumzi, majibu hayapo, machozi yanataka. Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la utata, mapenzi meniacha na maswali. Ni fumbo la utata, ukweli unauma kuliko uongo. Ni fumbo la utata, nimepotea ndani ya nafsi yangu. Nilirudi nyuma kwenye kumbukumbu, majina yanapita kama kivuli. Kila busu la zamani linanishtua. Je, hapo ndipo mwanzo?
Well, Brandon, sitarajii uniambie samahani tena ama ulete sababu nyingine zozote, kwa sababu it's almost 6 months now tangu nimeoa, lakini hujasumbuka wala hujataka karaa yoyote ya kuja kumwona shemeji yako.
Yes. Sikia ndugu yangu, sio kwamba mimi nafanya kusudi, lakini majukumu mengi sana kuliko unavyoweza kufikiria. Yaani nimebanwa, nimebanana kweli kweli. Vipi lakini? Ajambo?
Yeye ndo uzima wangu. Yeye akiwa mzima na mimi nakuwa mzima. We unadhani kama angelikuwa naumwa mimi ningekuwa hapa saizi?
I say, kila uchao ucha. Yaani kuna muda mwingine siamini kabisa. Yaani Tony wewe ninayemfahamu, huyu huyu Tony huyu huyu, kwamba leo umeoa. Na hebu niambie, ni nani huyo mwanamke mwenye bahati?
Wow. Anaitwa Stacy Tony Isaac Wakayayo. Na kitu kizuri ama habari njema ni kwamba sasa hivi ni mjamzito.
Wewe punguza spidi.
Na jana tu nilikuwa namfanyia sherehe.
Eh?
Nafikiri kama ningejua huko mjini ingekuwa muda mwafaka wewe kuja kumuona shemeji yako.
I say, kwa kweli. Lakini usijali, siku hazigandi, nitamuona tu.
Okay, vizuri. Ila sasa niweke tu angalizo. Sije ukakutana naye njiani ukamtongoza kwa kigezo cha kwamba mchelewi, nyinyi marubani bwana mna mambo mengi.
Mambo hayo nishaacha ndugu yangu. Mambo hayo nishaacha mimi.
Ufaulu nilikuwa simfahamu na nini na nini.
Fumbo la utata, ninatafuta nani wa